Karibu Juice African Story. Ijue historia ya Leonarda Cianciulli, mtengeneza sabuni maarufu sana katika mitaa ya Correggio, Italia. Mwaka 1939 aliwaua wanawake watatu kwa masharti ya kiganga. Wote watatu aliwayeyusha motoni kwa kemikali na kisha mchanganyiko huo akautumia kutengenezea sabuni za cream na kuziuza.
Condannato. E che mi importa della sua condanna? 30 anni l'ergastolo, la fucilazione. Ma che mi interessa a me? 17 figli. Ah, cari miei, se anche a voi moriranno 16 figli, non solo faresti ciò che ho fatto io.
Historia inaanza mwaka 1939. Leonarda alipata habari kwamba mwanawe mkubwa wa kiume na mtoto aliyempenda zaidi Giuseppe angejiunga na jeshi la kifalme la Italia kilazima ili kujitayarisha kwa vita vya pili vya dunia. Hivyo aliazimia kumlinda kwa vyovyote vile mwanawe huyo asijiunge na jeshi hilo. Hitimisho alilofikia lilikuwa ni kwamba usalama wake ulihitaji sadaka za kibinadamu, ushirikina. Leonarda aliwaua wanawake watatu wa makamu, Faustina Setti, Francesca Soavi na Virginia Cacioppo, wote majirani zake, akiamini kwamba hiyo ndiyo njia ya kumlinda mwanawe asichukuliwe kwenda jeshini. Inaelezwa kuwa miili ya wanawake hao wote watatu alikuwa akiikatakata mmoja baada ya mmoja na kumchemsha kwenye chungu motoni, huku akiwaweka na kemikali kadhaa ili kulainisha pishi lake hilo na baadaye kupata urojo mlaini uliofaa kutengenezea sabuni safi za cream. Baada ya kesi yake kusomwa mahakamani mwaka 1940, hatimaye alihukumiwa kifungo cha miaka 33 jela. Leonarda alifariki Oktoba 15 mwaka 1970 akiwa na miaka 76, akiwa bado anatumikia kifungo chake katika gereza hatari la wanawake la Pozzuoli huko Italia. Vifaa kadhaa ikijumuisha chungu ambacho waasiliwa walichemshwa bado vipo mpaka sasa, vinaonyeshwa katika jumba la makumbusho la Criminologico huko Roma. Katika maelezo yake mahakamani, Leonarda alisema kuwa alikuwa amepata wastani wa lita 3,000 za mchemsho wa wanawake hao aliofanya sabuni za cream. Je, Leonarda ni nani? Asili yake ilikuwaje akafikia hatua hiyo ya kinyama? Historia ya maisha yake inaanza huko Avellino, Italia, pale mama yake alipobakwa na mchunga ng'ombe akiwa binti mdogo wa miaka 14. Kwa sababu hiyo, familia yake ilisisitiza kuolewa na mchungaji huyu wa mifugo kwa kuogopa kashfa. Na mama huyo alijifungua mtoto mwaka wa 1894. Mtoto huyo ndiye Leonarda Cianciulli. Baada ya baba wa mtoto Leonarda kufariki, mama yake Leonarda aliolewa tena na Leonarda aliishi kama mtu aliyetengwa kwa sababu mama yake hakumpenda baba yake kutokana na kwamba aliolewa naye baada ya kumbaka, na kutengwa huku kulimsababishia Leonarda hali ya kifafa na kudumazwa kiakili. Mwaka wa 1917 Leonarda alipata mume Bwana Rafael Pansaladi ambaye alikuwa mfanyakazi wa serikali. Licha ya familia yake kukataa ndoa hii, lakini yeye alisisitiza kuwa anataka kuolewa. Hiyo ilimfanya mama yake avamia harusi na kumtukana binti yake na kumlaani mbele ya kila mtu. Alitoa laana kuwa watoto wake wote wafe wakiwa wadogo. Licha ya mama kuzungumza maneno makali kiasi hicho mbele za watu, lakini Leonarda hakujali. Ndoa ilifungwa na mwaka 1921 walihama kabisa katika mji huo na kwenda kuishi mbali. Mumewe Rafaele naye alikuwa mpigaji tu. Mwaka 1927 alifungwa jela katika mji waliokuwa wanaishi wa Potenza kwa tuhuma za utapeli, na baada ya kutoka jela mwaka 1930 wakahamia Correggio baada ya nyumba yao kuharibiwa na tetemeko. Huko Leonarda alifungua duka la sabuni na kuwa muuza sabuni maarufu sana.
Lakini mambo yalianza kubadilika baada ya kujiona kwamba kila ujauzito aliokuwa anaupata mtoto alikuwa anafariki wakati wa kujifungua. Hali hiyo ilimtokea katika mimba tatu mfululizo. Kwa ujumla wake, Leonarda alikuwa ameshika mimba 17 wakati wa ndoa yake, lakini alipoteza watoto watatu kwa kuharibika kwa mimba. Wengine 10 walikufa katika utoto wao. Kwa hivyo Leonarda alikuwa akiwalinda mno watoto wake wanne waliobaki. Hofu yake ilichochewa na onyo alilokuwa amepokea muda fulani awali kutokana na mtaalamu wa utabiri, ambaye yeye alisema kwamba Leonarda angeolewa na kupata watoto ndio, lakini watoto wake wangekufa angali wachanga. Inaripotiwa kwamba Leonarda pia aliwahi kumtembelea mganga mmoja wa jadi na akaambiwa, katika mkono wako wa kulia ninaona gereza, upande wako wa kushoto naona hifadhi ya uhalifu. Kutokana na hali hiyo, Leonarda akaamua na yeye kuwa mganga wa kienyeji kabisa ili kuwa karibu na tiba za kuwalinda watoto wake wa dhahabu aliyokuwa amesalia nao. Na alichanganyikiwa zaidi baada ya mwaka 1939 serikali ya Italia kutangaza kwamba wanahitaji vijana wote wa kiume waende jeshini kujiandaa na vita vya pili vya dunia. Hapo ndipo Leonarda alipoamua kumlinda mwanawe wa pekee wa kiume Giuseppe kwa gharama zozote zile ili asichukuliwe kwenda vitani. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza kunifollow pia Instagram, natumia Juice Danger TZ. Like now tukutane kwenye story zinazokuja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.